Yes, bwana uhari gani mdau wa soka, niweze kukukaribisha kwa kutazama kile kilichoweza kujiri katika habari za kimichezo pamoja na burudani, huku taarifa kubwa kabisa tulionayo katika dawati letu la kimichezo ikiweza kuangaza ndani ya kikosi cha Mwananchi da Young Africans. Ni mojawapo ya kikosi ambacho tunajua ya kwamba kwa sasa ndicho kikosi ambacho kinaendelea kuhakikisha kwamba kinashusha vyuma vya maana kwa ajili ya kuweza kuchanga karata zao vizuri katika michuano mbalimbali, hasa michuano ya shirikisho barani Afrika. Huko ndiko hata Engineer Hersi ameweza kupanga mikakati mikubwa kabisa kuweza kuhakikishia kwamba kikosi cha Yanga kiweze kujirudia kufanya makosa kama iliweza kujitokeza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba kikosi cha wananchi da Young Africans kwa sasa kipo katika hatua za mwisho kabisa za kuweza kuendelea kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kukitumikia kikosi hicho baada ya kuweza kushuhudia sajili mbalimbali hasa ya Mudathir Yahya ambaye inasemekana ya kwamba waliweza kuidaka saini yake kwa juu kwa juu baada ya kikosi cha Simba Sport Club kuweza kuonyesha nia ya kuweza kumdaka mchezaji huyo, huku inasemekana ya kwamba kikosi cha Simba kwa sasa ni mojawapo ya kikosi ambacho hakina fedha kwelikweli, kitendo ambacho kimeweza kuifanya kikosi cha Yanga kuweza kuingia sokoni bila competition yoyote. Lakini pia mojawapo ya usajili ambao naweza nikasema ya kwamba huu ndio usajili ambao Yanga walikuwa wanatamba kwelikweli ya kwamba tunalipua bomu, na hatimaye bomu hilo limeweza kulipuka baada ya maneno mengi kuweza kuzungumzwa ya kwamba Yanga hawawezi kudaka saini za nyota wenye hadhi kubwa kabisa. Kitendo hicho niweze kuambia kwamba ni nani ambaye aliweza kuthibitisha ya kwamba kikosi cha Yanga mwananchi hawezi kudaka saini za nyota wenye uwezo mkubwa, huku Engineer Hersi aliweza kusema ya kwamba vyuma ambavyo tutaweza kuvishusha katika usajili huu lazima kiwe kina uwezo mkubwa zaidi ya yule ambaye yumo ndani ya kikosi cha Yanga. Kitendo hicho kimeweza kukifanya kikosi cha Yanga hasa bodi ya usajili kuweza kudondokea katika nchi ya Uganda katika kikosi cha Viper ambako huko ndiko wameweza kuiona saini ya mchezaji Bobosi Byaruhanga, mchezaji ambaye kiukweli naweza nikasema ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa na furaha vilivyo kuweza kukitumikia kikosi cha Yanga, huku maneno mengi ambayo naweza nikasema ya kwamba ama mbwembwe nyingi za Ally Kamwe ya kusema kwamba ili uweze kuitwa mchezaji mkubwa hapa East Africa ya kulazimu uweze kupitia katika kikosi cha Yanga ili tu uweze kupata baraka na uweze kuchanga karata zako katika majukumu mengine ya kisoka. Kitendo hicho kimeweza kumfanya Bobosi Byaruhanga kuweza kuvutiwa na maneno, lakini pia kuvutiwa na kikosi cha Yanga ambacho kwa sasa wachezaji wengi katika bara hili la Afrika hususan kanda ya East Africa wamekuwa na tamaa kubwa kabisa ya kuweza kukitumikia kikosi hicho ambacho kimeweza kuonekana kina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya vizuri katika michuano ya shirikisho licha ya mtani wao wa jadi Simba Sport Club wao kushiriki katika michuano ya klabu bingwa. Wengi wanasema ya kwamba Simba ataweza kutoka mapema ukilinganisha na kikosi cha Yanga. Maneno hayo ama ujumbe huo umeweza kuwafanya wachezaji wengi kuweza kutamani kuweza kwenda katika kikosi cha Yanga, huku ikiweza kuonyesha kikosi cha Yanga ndicho chenye uwezo mkubwa wa kuweza kufika mbali. Hivyo kila mchezaji amekuwa na ndoto kubwa ya kuweza kufika katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zao, kwa ajili ya kuweza kuonekana katika michuano mikubwa. Huku naweza nikasema kwamba ni mojawapo ya kitendo kikubwa ambacho kimeweza kumvutia Bobosi Byaruhanga ambaye naye licha ya kikosi cha Viper kuweza kuwepo katika kundi moja na Simba, imeweza kuonyesha ni mojawapo ya kundi ambalo Simba na Viper ndio watakaoweza kutolewa katika grupu hilo. Kitendo hicho kimeweza kumfanya mchezaji huyo kuweza kuikacha Viper mapema na kuweza kukimbilia katika kikosi cha Yanga ambacho nacho kipo katika grupu ambalo naweza nikasema ya kwamba wao Huenda ndio ikawa timu nambari 1 katika grupu hilo, na maanisha kwamba wataweza kufika katika hatua za mbali. Ndio maana Bobosi Byaruhanga ameweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo ya kikosi cha Yanga. Hii ni Swahili Sport, mojawapo ya chaneli ambayo tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea kuonekana katika habari za kimichezo pamoja na burudani, huku usiweze kusahau huu ni wasaa wa dirisha dogo la usajili, hivyo tutakujuza usajili ambao umeweza kukamilika ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia niweze kusema kwamba Yanga kwa sasa wapo na fumbo kubwa kabisa, wapo na siri kubwa kabisa. Ukiachana na Bobosi Byaruhanga, kuna mchezaji ambaye tunaambiwa ya kwamba ataweza kusimamisha, ataweza kufunga kelele za wana Msimbazi. Hatujaweza kujua ni nani, lakini tetesi zinasemekana Jose Luis Miquissone Konde Boy huenda tayari ameweza kutua katika viwanja vya wanajangwani. Hii ni Swahili Media, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa kama hizi, tetesi za kimichezo pamoja na usajili ulioweza kukamilika ndani ya Ligi Kuu pamoja na ndani ya kikosi cha Yanga. Nikutakia usikivu mwema kwa habari zijazo. Asante sana.